Dogo mpaka sasa hivi hajaleta ile documentary. Na nisipokwenda nayo atanifulisha kila kitu. Najaribu kupiga simu yake zaidi ya mara 20, haipatikani.
Mimi nilijua tu. Kwa mara ya kwanza na wapi tena?
Niache. Nakuja.
Mtange. Mtange. Kaenda wapi? Waki zake.
Yangu mimi nataka simu yangu, ndio na begi yangu basi. Okay. Subiri kidogo. Hello? Oh.
Sasa dogo, kuna dharura imejitokeza ndugu yangu. Huyu mshikaji unamdai pesa yangu tokea kitambo sana. Kwa hiyo sasa ameniambia sasa hivi niifuatilie hiyo pesa. Kikubwa zaidi ninachokuomba, na kuomba utoke moja kwa moja ufike kituo cha polisi, ufanikishe swala la Labii. Ukifanikisha Labii, tutakutana nyumbani.
Fresh brother, haina noma na nini, mimi nitaenda pale.
Basi poa, fanya hivyo. Mimi nakuaminia wewe mtoto wa kiume bwana.
Haina noma. Pamoja brother, haina noma.
Poa poa.
Ndugu yangu, heri umtafute mnyama wa porini kuliko kumtafuta binadamu mwenzako, alafu hujui utampata wapi.
Aswa unachongea uko sahihi. Nimechoka sana. Na pia tumetafuta sana mpaka sasa hivi.
Lakini haipaswi tuchoke. Ndo kazi yetu hii ndugu yangu.
Lakini sio kwa staili. Wewe. Unaniumiza mwanangu. Oya, niachie mwanangu. Wewe boweni ni mwanangu, nimekutest kidogo tu mwanangu.
Mr. Steve sasa.
Lakini mwanangu ningekukutia kwenye mkono, ningekutia ngeti ya maana.
Mwenyewe nimekuona wewe umefanya hivyo. Mpumbavu mkubwa, ningekuvunja mkono kweli.
Acheni habari zenu hizo mwanangu.
Wewe kaa vitu ingie mtaani. Bila hivyo tutaumbuka. Au nini unasema?
Basi poa baadaye.
Wako wapi mpaka sasa hivi ndugu yangu? Fanya fasta basi unaniweka.
Sasa Bitu. Sikia. Mimi nafikiri kwamba Rabi tumepata. Hawawezi, ni rahisi sana kuwapata. Mimi ninachokiona kwamba tungemalizana na kamkubwa.
Tunamalizana naye vipi?
Mwambie ukweli tu kama sisi bwana vitu tumeibiwa.
Ah,
Wewe ndiye katupa njia ya kutusaidia.
wewe. Hawezi kuelewa. Unafikiri anakuelewa? Unafikiri anaelewa? Unajua kazi kanipa muda gani? Alafu na isitoshe nishomba baba hisani na tunamkabidhi kazi yake. Alafu leo unakuja kumwambia wewe, sio rahisi hivyo.
Sasa tunafanyaje?
Ni mikosi. Sikia, twende.
Kinachokimbiza mbona hamna kitu chochote hapa nje?
Hamna mtu yote anakuja.
Hakuna mtu yoyote, na yote mikote hapo nimeangalia hamna.
Mama una uhakika hamna mtu?
Mimi si ndio nimekaa hapa naangalia kote nimechungulia hamna.
Bi mkubwa nakwambia kweli, bi mkubwa sana. Bi mkubwa mimi mwaka huu naua. Bi mkubwa mwaka huu mimi naua. Kwa sababu haiwezekani wale wanifuatilie mimi. Laptop yangu bi mkubwa amechukua, simu yangu amechukua, alafu akachukua tena na begi yangu. Alafu leo hii tena bado wananifuatilia. Sasa bi mkubwa mwaka huu mimi naua. Wale watoto wanisumbui, mimi naua.
Lakini hebu subiri kwanza. Wewe umeondoka hapa na zombe mkiwa mnaelekea polisi. Sasa imekuwaje huko?
Bi mkubwa unasema Zomba? Zomba tumefika kati pale kapigiwa simu. Oh, sijui chocho kwa yako, kaniacha. Ina maana Zomba anathamini pesa zake kuliko mimi uhai wangu. Umeona bi mkubwa? Mimi nafika mbele nikakutana na wale watoto. Kukutana na watoto wanapigana simu. Oh, dogo le pale, pita huku, pita huku. Yaani wanataka kunizungukia mimi. Mimi bi mkubwa nikakimbia. Ila bi mkubwa alikuwa nashukuru walikuwa wengi. Ila wangekuwa wawili, ah bi mkubwa hapa ningeleta maiti mimi. Mimi nakwambia kabisa wale watoto nimeshachoka. Wale watoto hapo asubuhi. Wewe asubuhi kabisa bi mkubwa, mimi nakwambia kweli. Mwenyewe mtoto mjini vile vile.
Wewe, huyu bwana tunamtafuta, picha yake umepata? Oya. Kuna dili nimekuitia hapa mara moja. Umemwona wadogo? Namhitaji kabla saa 9 au mikononi mwangu.
Kwa hilo ondoa shaka. Kwa hiyo
Mambo mengine yataenda kama kawaida. Usiwe na wasiwasi.
basi poa. Pamoja.
Oya.
Nadhani mshanisoma. Sasa basi, kabla ya saa 9 huyu mtu awe ameshapatikana.
Poa, na shida. Wenzetu.
Shoga. Mimi ndo naishi hapa maana sinaona muda umeenda, unawahi kufunga ofisi.
Sawa basi, baadaye.
Haya basi msalimie mama.
Ah, unafikiri naenda kwa mama yako basi?
Ehe.
Naenda kwa shemeji yako.
Ah, we nawe. Asubuhi yote hii.
Naenda mara moja, kuna mzigo wangu naenda kuchukua.
Basi fanya haraka maana tena akipiga simu huku mwenzio mama yako alivyokuwa mkorofi atanifungia mziki mimi nitashinda kuucheza.
Namjua Bikidoa yule wala sichelewi. Naenda narudi sasa hivi, usijali.
Basi fanya haraka tena. Maana usikae milele huko tena. Ah, poa.
Mambo vipi?
Safi, habari zenu?
Ah, fresh try. Samahani. Huyu jamaa unamfahamu?
Oya, oya. Twende. Amka basi. Oya, oya. Fungua geti hilo. Oya, ingia ndani. Yupo jamaa.
Lindo! Mmefikia wapi? Ah! Kumbuka nipo nje ya muda. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Kama kazi mmeshindwa, niacheni mimi nitaingia mwenyewe. Faster basi.
Baby.
Nini tena?
Mimi hata sijajia hayo maisha. Nimepata mzigo wangu.
Ah, mbona umenitosa? Yaani usiambiwe kama huko kuna kitu.
Kwani mimi sina kujua wewe.
Ukiambiwa tu kuna kitu ndo haraka haraka. Haya, hii hapa.
Baby, thank you.
Oh, mazuri hayo.
Asante.
Ah, sasa lete kwanza nikuonyeshe. Sasa hizi ni ya kwako, hii nimekununulia wewe. Sasa hakuna kitu kinatoka bila masharti. Masharti yake sasa. Kuchangisha kwa baby. Ah, masharti kama kawaida.
Nasikiliza.
Ole wako nipige usipokee. Yaani nikipiga nataka ile tu ya pili nasikia lo baby, nasema hapo sasa.
Nitapokea.
Alafu sasa hamna shida.
Asante mpenzi.
Ukiona kuna miss call moja huwezi kuiona kunyang'anya. Alafu sasa subiri, naweza kulalamika mara huo.
Vipi tena?
Sijui chuo kimefanyaje, sijui nini.
Kuna nini?
Haya, eh.
Oh baby.
Babe.
Iti.
Niambie.
Unapata wapi laptop?